Mima, jaribu kushusha hasira yako. Unachokifanya hicho unakosea. Yamkini baba akaamua maamuzi mengine magumu kuliko hata haya. Najua unapambana kwa ajili yangu, lakini nakuomba sana, tafadhali acha hichi ambacho nakifanya.
Mimi kwa sasa sitaki kusikiza chochote kile. Na kuanzia leo hii mimi nitalala humu ndani. Na kuhusu baba, kama ameshindwa yeye kuheshimu mimi hisia zangu, mimi nawezaje yeye kumsikiza? Yaani mimi nawezaje kukaa naye? Eh? Sikiza nikwambie. Mimi napambana kwa ajili yako nahangaika, wakati baba yeye uwezo wa kusaidia nao. Sasa nasema hivi, kuanzia leo hii mimi nitalala humu ndani na nitajua jinsi ya kukusaidia. Na naamini utapona. Shikamoo baba.
Marhaba. Mimi binti yangu, jana nimegonga sana kwenye chumba chako, lakini niliona dalili zote kwamba hukulala mle ndani, sababu niliona viatu kwenye mlango wa yule kijana. Ni kweli ulala kule?
Ndiyo, nimelala.
Mimi sitaki ulale na yule kijana kwa sababu sijakuozesha wala sijakukabidhisha.
Hapana baba, mimi nitalala mule ndani mpaka ya miezi 10 iishe.
Hawa watoto wa siku hizi hao, yaani anisikilizi mimi babake, anamsikiliza yule mpuzi yule, anaacha kunisikiliza mimi baba yake niliyomlea kwa shida na raha.
Fresh Music Studio. Kwani wanamwita nani tena? Kwani wanamwita nani tena baba yaka? Kwani wanamwita nani tena? Kwani huyu ni nani tena baba yaka? Kwani huyu wanamwita nani tena? Baba, kwani baba yaka. Ha, kwanza ana maujanja, ana madili yanamepangika, ana madili mpaka ya viwanja, atakutapeli mchana kweupe, utaanza kulia lia, utabaki umekaa na machozi yanatoka, una kule pa kwanzia. Mtu wa kukupa mawazo ya kutokea.
Kwani wanamwita nani tena Baba Yaga? Kwani huyu nani tena? Kwani wanamwita nani tena Baba Yaga? Kwani wanamwita nani tena? Sometime kala suti.
Hivi ndugu yangu, Kama kawa.
Kama kawa. Ah, si. Bwana, huu mguu ni wa kwako.
Alafu kitambo hatujaonana.
Ah, muda mrefu sana. Unajua na kitu ambacho kimenifanya kuja kwako, yani hakuna ndoto mbaya ambayo nimeiota kama niliyoiota leo.
Ndoto tena?
Na mimi sijai kuota ndoto alafu isitimie. Mbaya zaidi, yani naota kuna watu fulani hivi nenda nikakutana nao. Alafu kuna mtu akaja kama amevaa manguo fulani hivi meusi meusi, akaja akanikamata akaniingiza kwenye gari. Sasa nahofia sije kaa jamaa ambaye anafanya naye kazi sasa hivi, huyu mpai huyu. Naona kabisa kama naenda kunasa muda wowote kwanza sasa hivi. Kwa hiyo kitu ambacho najaribu kufikiria, nafikiria tu nirudi kwenye kazi zangu za zamani. Sijui unanielewa. Kwa hiyo nafikiria sana kuachana na mpayo ili nipige tu mishe zangu, kwa sababu naona kabisa huko ninapokwenda mbeleni huko sio kuzuri. Sasa mimi nataka tukafanye mission leo, na mtu ambaye nimefikiria kwenda kufanya naye ni wewe. Kwa hiyo kama utakuwa uko na muda wa kutosha, ni vyema tukafungamana twende kwenye mission.
Sasa umesema umeota ndoto na kamati la polisi. Je, kama hiyo ndoto ndo tukaenda huko ndo yenyewe ndo tunaenda kukamata na polisi itakuwaje?
Mimi nadhani tutajua uko uko twende tu.
Sawa.
Hey, kijana. Haya, tray moja unauza shilingi ngapi bwana?
Tray ya mayai nauza shilingi 8,000.
Sasa kama unauza 8,000, mbona hapa umeandika 7,700? Hii ni kaje?
Hiyo ni bei ya zamani mzee wangu, ndio maana mayai imepata bei sasa hivi tunauza shilingi 8,000.
Ah, sawa, haina shida. Mimi nataka kama tray 30 hivi.
Sawa mzee wangu, umepata.
Sasa mimi hapa sija na usafiri wowote ule. Vipi, naweza nikapata hata mkokoteni?
Mkokoteni unapatikana.
Ah, sawa tu, wewe nitafutie mkokoteni alafu utanipakia hizi tray 30. Kwa sababu hapa hela mimi haitoshelezi. Twende nitakupa hela ofisini.
Sawa mzee, haina shida.
Haya, basi sawa, wewe niangalizie tu mkokoteni ba.
Wewe mpuuzi wewe. Nimekwambia usiendelee kulala na binti yangu. Yaani hivyo unavyofanya unanidharau. Unaniona mimi mpumbavu. Nimeshakwambia mara ngapi? Sitaki uendelee kwa sababu sijakuozesha wala sijakukabidhi. Na uje kumwambia huyo mpuzi mwenzako kwamba mimi nimesema sitaki mlale pamoja. Sijui kama unanielewa. Maana unakodoa macho tu. Alafu kunielewa unielewi. Bado una makosa na bado unaendelea kufanya makosa mengine. Hivyo unajitambua kweli wewe? Kwani hujielewi wewe? Leo hiyo ndio mwanzo na mwisho. Nisione tena mnalala pamoja.
Ah, kijana jambo. Salama kabisa.
Kwema.
Kwema kabisa.
Mambo yanaenda.
Eh bana. Vijana naona mnapiga kazi. Nguvu kazi ya taifa.
Tutakula wapi? Tunapambana hivyo hivyo.
Sawa sawa.
Sasa sikiliza bwana, mimi ninapokwenda sio mbali. Si utanichaji shilingi ngapi bwana?
Kwa mzee, kwa sababu wewe ni mzee wangu nitakufanyia shilingi 5,000.
5,000 sio hela bwana. 5,000 sio hela.
Sawa.
Sawa.
Sawa, hamna shida.
5,000 sio hela bwana.
Maisha ya kusaidizana haya. Au unasemaje?
Bana. Mimi napenda sana vijana mkiwa mnapiga kazi kwa sababu mnalijenga taifa.
Lazima tupambane kwa sababu ndio sisi.
Sawa sawa.
Hapa mjini kupambana.
Vita ni vita mura.
Muda mura.
Na mangana mura.
Na mura mai.
Na nimekupenda kwa sababu wewe ni mcheshi bana. Kijana, twende bana. Kwa hiyo bana, mimi bana ni tendesha tena. Mimi nilianza biashara nilikuwa na shilingi 3,000 ya Kitanzania. Yaani vizuri. Twende twende, tushafika sio mbali. Kwa hiyo hizi biashara mimi nimeanza na mtaji wa shilingi 3,000. Tumeelewa vizuri?
Nakuelewa mzee.
Lakini sasa hivi kidogo mambo sio mabaya bana. Waislamu wanasema alhamdulillah rabbil alamin bana. Kijana, hebu subiri kwanza, ngoja. Ngoja. Sasa mimi naona hapa tusipoteze muda. Hii simu yangu humu kuna kama 300,000 naye. Sasa kwa bahati mbaya bwana haina chaji, betri imeisha. Sasa sijui ungeniazima betri lako ili niweke hapa, tutafute wakala hapa. Popote pale hata mbali mbele naona kama kuna kibango pale. Tutoe hela bwana, nikupe tu kaendelee na majukumu yako.
Au sijali mzee kuhusu beti, beti lipo. Isipokuwa nataka niwahi kurudi kule ofisini kwa sababu ofisi kule najua wateja wanawezekana wakawa wananisubiria.
Haina shida, maana na mimi nikafikiria twende mpaka ofisini, naona kama mambo yatakuwa mengi bana. Haina shida. 240,000 ilikuwa, si ndio?
240,000 mzee.
Haina shida. Haina shida. Sasa ngoja basi nimwambie huyu jamaa mayai. Hatusubiri hata hapa alafu tuende pale tukatoa hata hela.
Sawa mzee, haina shida.
Haya. Dakika 0 bana. Sasa kijana.
Naam.
Nilikuwa nafikiria ya kwamba Naenda hapo, naenda natoa hela nampatia pesa yake.
sawa. Sawa.
Ili nije nichukue mzigo wangu, sawa?
Sawa, hamna shida, nimekusubiria mzee.
Sawa, haina shida. Wewe na amani. Mimi nitakuongeza hata 5,000 nyingine, nitakupa hata 10,000 bana.
Hamna shida, nashukuru sana maisha yenyewe magumu.
Kuwa na amani bana. Haina shida.
Tunapambana hapa mjini.
Wewe nisubiri hapo, sawa?
Basi sawa, endelea kusubiri.
Haya. Tuanze tu bana. Sasa ngoja basi tutoe hela hapa.
Sawa.
Binti, habari yako bana?
Salama.
Nataka nitoe 200,000 hapa bana.
Wewe toa.
1 5 5 4. Unani tena? Athman. Mimi niko natoa hela bwana. Ulikuwa unasemaje bwana? Sikiliza bwana. Mimi nimesha kuelekeza bwana. Si nimesha kuambia watu wanatakiwa wapewe laki laki. Sikiliza bwana. Kila mtu anatakiwa umpe laki. Haijalishi amefanya kazi masaa mangapi, lakini kila mtu mpe laki, kila mtu mpe 100,000. Si nimesha kuambia wote wape laki laki. Hapana bwana, sikiliza bwana. Yaani haijalishi mtu amefanya kazi muda gani, kinachotakiwa apate stahiki yake bwana. Usimdhulumu mtu yoyote hapo, kila mtu mpe laki laki. Na ikatokea umwadhulumu mimi nitajua tu. Nani? Fundi gani? Hebu nitumie namba yake, nitumie namba yake niongee naye sasa hapa. Nimesema nitumie hiyo namba, nataka kuzungumza naye.
Sasa nisikilize kwa makini wewe Abdalla, eh? Kwani kuna vitu vingine si tulikuwa tumeshaelekezana vizuri tu, eh? Nimeshakwambia watu unatakiwa wape mshahara wao laki laki. Mimi nataka kutoa hela bwana. Nimeshakuelekeza.
Umetoka wapi?
Umeanza lini kuniuliza maswali kama hayo? Na leo ikawa mara ya pili.
Sasa kijana yule nimeshampatia pesa yake ameenda.
Mzee wangu. Sawa.
Kwa hiyo sasa huo mzigo nataka niweke kwenye mkokoteni hapa, nifaulisha hapa.
Sawa. Faulishe kwenye
Ulisema 5,000 eh?
Nasema lakini ulisema kwamba utaniongezea.
Haina shida bana, hapa pesa ipo bwana. Shika 10,000.
Asante sana, nashukuru mzee wangu.
Shukrani, usijali bana.
Mungu tunatakiwa wazee kama nyie hapo mwepo mjini. Mungu awabariki sana.
Haina shida. Haina shida, sawa sawa. Nani? Pakia mayai.
Kwa sasa hivi imefikia stage unanijibu unavyojisikia wewe, si ndio? Yaani mimi nimekuona na mwanaume wako mnakumbatiana, alafu nakuuliza unanijibu tu kawaida, unachukulia poa, si ndio? Kwa hiyo moyo wangu mimi kukupa wewe ni upumbavu. Alafu haitoshi, unaamua kuingia mpaka ndani. Hivi kweli mwanamke wa mtu kweli eh? Mary, wewe uliniambia kwamba hakuna zaidi yangu. Si uliniambia mimi ndo kwamba kila kitu kwenye maisha yako, si ndio? Lakini sasa hivi unaamua kuchezea hisia zangu, unaamua kuchezea moyo wangu, unachukulia baridi, unachukulia poa eh?
Sikia, mimi siko kama wewe. Mimi siwezi kufanya upumbavu kama unaofanya wewe. Labda nikuulize swali moja. Unaweza kuniambia wewe na Naifat kuna nini kati yenu? Na kama hauwezi kunijibu swali ambalo nililokuuliza, unaweza kumfuata Basili na akakwambia kila kitu, maana hata yeye pia anakutafuta wewe. Hivyo sasa sina jibu la kukujibu kuanzia sasa hivi.
Hapo bado kabisa, ndio mwanzo tu hapo.
Kwani wanamwita nani tena? Kwani wanamwita nani tena Baba Yaga? Kwani wanamwita nani tena? Kwani huyu ni nani tena Baba Yaga? Kwani huyu wanamwita nani tena? Baba, kwani Baba Yaga. Ha, kwanza.